Hussein Habre alizaliwa tarehe 13 Agosti mwaka 1942. Alikuwa rais wa Chad na aliongoza nchi hiyo kwa miaka 8 kuanzia mwaka 1982 hadi 1990 alipopinduliwa. Mbali na yote, alijulikana kama rais dikteta kuwahi kutokea nchini humo. Alifariki mwaka 2021 kwa ugonjwa hatari wa korona, na mwili wake ukapelekwa mapema siku Alhamisi ya Agosti 26 majira ya alasiri katika msikiti wa Omar huko Dakar. Mazishi yake yakafanyika katika makaburi ya Waislamu ya Yoff katika mji mkuu wa Senegal. Kabla ya mazishi yake kulitokea mvutano kati ya wake zake wawili kuhusu wapi atazikwa mume wao. Baadaye wakaafikiana mume wao azikwe kule kule Senegal. Karibuni niwasimulie tena leo. Jina langu naitwa King Kittah Jasiri, King Kittah mfunga kazi kazini, Kita the Dildan, Kita the King, the King Kittah. Kwa upande mwingine, serikali ya Chad ilisema haina mpango wa kufanya maandalizi ya mazishi ya kitaifa kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo aliyefariki akiwa na umri wa miaka 79. Kabla ya umauti kumfika, rais huyu wa zamani wa Chad alikamatwa nchini Senegal na kupelekwa uhamishoni. Hii ilikuwa mwaka 2013. Hussein Habre alikamatwa kwa kutuhumiwa kwa kuamrisha mauaji ya watu 40,000 wakati wa utawala wake miaka ya 80, madai ambayo Habre aliyakana kuyatenda, na ndiyo ilikuwa kesi ya kwanza ulimwenguni kwa mahakama ya nchi kumshitaki kiongozi huyo wa zamani kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mmoja wa waendesha mashitaka hayo dhidi ya Habre katika mahakama maalum ya Afrika ambayo iliundwa na Umoja wa Afrika mjini Dakar ametoa ombi la kumtaka Habre kufungwa kifungo cha maisha jela. Rais huyu wa zamani wa Chad alipinduliwa urais mwaka 1990 na hapo aliamua kukimbilia nchini Senegal, na baadaye baada ya miongo miwili, yani takriban miaka 20 mbele, nchi ya Senegal ikasema kuwa imejitolea kumfikisha mahakamani kiongozi huyo wa zamani kutoka nchini Chad. Hapo ni baada ya maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya jinai ya kimataifa ICC mjini Hague. Msemaji wa Wizara ya Sheria ya Senegal, Mr. Mendy, aliiambia BBC kwamba serikali inafanya kila njia kuanzisha kesi hii ya kiongozi huyo wa zamani kutoka nchini Chad. Msemaji huyo aliongeza kuwa tayari kamati ya utendaji imeshaundwa mapema sana. Kamati hiyo pamoja na wataalamu wa sheria kutoka Umoja wa Afrika walikutana na kutengeneza mwongozo wa kufuata hadi kufikia kesi hiyo. Huku nchi ya Chad pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani ziliahidi kusaidia kifedha kwenye gharama za kesi hiyo. Gharama hizo zitamsaidia msemaji Bwana Mendy katika kuanzisha mahakama maalum kwa ajili ya kesi hiyo. Mahakimu watatoka Senegal na nchi zingine mbalimbali duniani. Ilipofika mwaka 2015 Septemba 7, tayari mawakili watatu waliteuliwa. Walipata muda wa kutosha kujua mbivu na mbichi juu ya kesi hiyo, lakini mteja wao alidai hawatambui na kukataa kuwasiliana nao. Huyu ni Hussein Habre na hii ni part 1. Tusubiri sehemu ya